Assalamu alaikum, habari zenu, jina langu naitwa Warda, karibuni katika channel yangu na leo nitaonyesha ninavyopika kachori. Ni tamu sana. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote yanayohitajika. Cha kwanza kabisa, chukua viazi vyako kama vinne, vimenye, viweke katika sufuria ikifuatiwa na chumvi pamoja na maji na uwashe moto wa kiasi. Funika na uache vichemke mpaka viive, viwe laini kabisa. Na baada hapo utachuja maji na kuviweka katika bakuli lako. Unaweza ukatoa kama hivyo unavyotoa, lakini hakikisha usivitoe na maji kabisa. Na baada ya hapo utachukua kitu cha kupondea na kuanza kuponda viazi vyako mpaka vilainike. Na unaona kuna urahisi viazi vikiiva vizuri na vikiwa vya moto katika upondaji. Na baada ya hapo utachukua karoti moja ndogo pamoja na kotumiri kiasi na kuweka katika food processor na kuvisaga mpaka visagike viwe vipande vidogo vidogo. Unaweza ukakata kwa kutumia kisu kwa mkono na pia vikawezekana kabisa na vikawa size nzuri kabisa. Na ukisaga kwa food processor hakikisha unashtua shtua ili upate zile size ya vitakavyokatika viwe vidogo vidogo sana, lakini visisagike mno. Ndio maana nawasha nazima nawasha nazima. Na baada hapo utachukua limau kama unavyoona, utaweka limau ama ndimu size wewe unaopendelea. Kama utaweka kipande nusu au unaweza ukaweka zima, ni mapendekezo unapenda kachori zako ziwe na ungwadu kiasi gani. Na utachanganya, na baada hapo utaanza kutengeneza madonge kama unavyoona kwa kuzungusha kwa mkono mmoja ukiwa umeukunja kidogo na mkono mmoja uko bapa ili kutengeneza round nzuri. Kwa hiyo mkono wa chini unatengeneza round, mkono wa juu unatengeneza kusio na matuta. Na baada ya hapo utamalizia kufanya hivyo kwa mchanganyiko wote uliobakia. Na baada ya hapo utachukua unga wa dengu vijiko viwili vya kulia chakula pamoja na kijiko kimoja cha unga wa ngano. Mimi nimetumia kijiko cha kupakulia, ndio maana umeona nimetumia kimoja kimoja kwa sababu hicho ni kikubwa. Na utaweka seasoning kama utakuwa nayo, huna eka chumvi kidogo, na baada hapo utaweka maji taratibu taratibu na kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uwe mzito kiasi. Na usiwe mzito sana na pia usiwe maji kama hivyo unavyoona. Mimi hapo maji yameniponyoka kidogo, kwa hiyo ndio maana naongeza unga wa ngano kama vijiko viwili vya chai. Then nachanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe mzito kama unavyoona. Usiwe mwepesi na pia usiwe mzito sana, itakuwa haitapendeza katika kachori zako. Na ukiwa umeweka kaango chako jikoni pamoja na mafuta, na huku unasubiri mafuta yapate moto, utachukua zile kachori utazidumbukiza katika kibakuli ambacho tumetengeneza ule mchanganyiko wetu. Na baada ya hapo kuhakikisha kila kachori imekuwa covered na huo mchanganyiko, kusiwe na nafasi yoyote ya kuonyesha kiazi kiko nje. Na baada ya hapo utaanza kukaanga mafuta yakiwa yamepata moto vizuri. Hakikisha usiweke katika moto mkali sana, eka kwenye moto wa kiasi, na pia usiziruhusu kachori zako zikae katika mafuta muda mrefu. Kaanga zikiwa ziko tayari, zigeuze, yani muda mchache tu, kwa sababu ni layer juu tu ndio bado inakuwa haijaiva, lakini viazi vinakuwa vishaiva, kwa hiyo haina haja ya kukaa katika mafuta sana. Na utazipika kachori zako mpaka zikiwa tayari, utazitoa. Na tuongelee kuhusu vitu vya kuweka katika kachori. Mimi nimeweka kotumiri na carrot. Unaweza ukaweka pilipili, sio lazima uweke kotumiri na carrot. Unaweza ukaweka hoho, pilipili mboga ile, ukakatakata pia vidogodogo sana. Unaweza ukaweka chochote kile wewe unachopendelea kiwepo katika kachori yako. Wengine wanaweka masala ile ya unga. Kwa hiyo usiache kachori ikawa yenyewe tu, eka kitu kimoja chochote wewe unachopendelea, lakini usiweke vitu vingi sana pia. Ukiweka vitu vingi sana, kachori itakosa uhalisia wa jina lake lenyewe, naona itakuwa too much vitu ndani yake. Kwa hiyo ndio hivyo, ukifanya hivyo kachori yako itakuwa tamu, itakuwa vile wewe unavyopendelea na utaienjoy vizuri. Na huo ndio muonekano wetu wa mwisho wa kachori, wa upishi wetu wa kachori. Na kama utakuwa na swali lolote la kuniuliza utaweka katika comment section. Usisahau kulike, kusubscribe kwa ambaye bado hajasubscribe na kushare kwa marafiki, ndugu jamaa, ili tupate kujifunza wengi. Tutasikilizana tena inshallah siku nyingine. Kwaherini.